Crown TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Ni kitendo cha kuondokewa na wachezaji watatu ambao ni viongozi, Che Malone, Ngoma pamoja na Shabalala. Kwa mtazamo wako, unadhani Simba itapata mtikisiko wowote baada ya kuondoka kwa hao wachezaji viongozi?
Cha kwanza kabla ya kwenda kwenye mtikisiko, yani kinachomshtua mimi sijui ni kitu gani. Kwa sababu unajua pia baadhi ya maamuzi yanafanyika kutokana na ripoti ya mwalimu. Wewe ripoti yako uliopeleka ilikuwa inataka nini? Ni nani aondoke, ni nani aje? Kwa hiyo hata uongozi unafanya maamuzi kutokana na ulichowakabidhi wewe, kwamba nahitaji mlinzi wa upande wa kulia. Huyu niliye naye naona kwangu mimi hatoshi, hawezi kunifikisha. Kwa hiyo tunaona kuliko tuendelee kubaki na mtu ambaye tutakuwa tunatumia gharama kubwa kumlipa wakati hana matumizi, tunamuoffload kwenye kikosi, tunaleta mtu mwingine. Kwa hiyo hata watu wengine ambao wameondoka ni kwa sababu pia ya mahitaji ya mwalimu mwenyewe kwenye timu yake. Muda mwingine inatokea sio mwalimu amehitaji, kuna watu wamefika dau huko nje, bana mchezaji huyu tunamhitaji, na ukiangalia club namna ya kuzuia hiyo deal isifanyike inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo tutarudi kwa mwalimu, bana kuna ofa imekuja, watu wanamhitaji mtu fulani na wamefikia dau ambalo sisi tunaamini tunaweza kufanya biashara. Kwa hiyo kuna vitu vinatokea, mwisho wa siku mazingira yanakuwa hivi na lazima football iendelee. Kwenye eneo la mtikisiko, yes, naamini kwenye eneo la fullback ya upande wa kushoto. Kuondoka kwa Zimbwe ni changamoto kwa upande wa Simba kwa sababu ni moja kati ya kipimo cha fullback wengi wanaokuja kwenye ligi yetu kwenye hii kipindi ambacho wao wanacheza kwenye hii miaka 10 hapa. Sajili beki yako yoyote wa upande wa kushoto, kipimo chake kitakuwa ni Zimbwe. Anaweza kuperform kama Zimbwe ni kwa sababu ameweza kuperform kwenye level hiyo kwa muda mrefu. Tunazungumza zaidi ya miaka 10 una perform kwenye level hiyo hiyo bila kushuka, sio jambo rahisi. Tumeona wachezaji wengi wanakuja hapa, walikuja wachezaji kibao, walikuja Sante Kwasi pale pale, ameshindwa kutamba, amekuja Noma ameshindwa kutamba na ameondoka. Wamekuja watu kibao kwenye timu zingine, comparison yao inakuwa ni Zimbwe. Unaweza kuperform kama Zimbwe, ukishindwa kufikia kwenye hiyo level, tunaamini wewe ni beki wa kawaida. Kwa hiyo kupata quality ambayo alikuwa nayo Zimbwe au inayokaribia hapo kidogo inakuwa ni changamoto. Wamemuongeza bwana mdogo Mligo kutoka Namungo, ila kwangu mimi bado siamini kama inaweza ikawa ni suluhisho tosha kwa Simba na kuamini kwamba tunaweza kwenda kuuanza msimu tukiwa na Mligo. Mimi naamini bado kuna vitu vingi Mligo anahitaji kujifunza, anaweza kumaintain pressure ya vilabu vikubwa almost Simba ambao wanaenda kucheza mashindano ya kimataifa. Kuna vitu vingi naamini anahitajika kuwa backup ya mtu mwingine ambaye ana hiyo experience ya kutosha, ana uwezo wa kuvumilia na kufyonza hizo pressure zote ambazo atakuwa anakutana nazo nje ya kiwanja, ndani ya kiwanja, kutoka kwa mashabiki, viongozi. Unajua kuna muda viongozi pia wamekuwa na kauli ambazo sio nzuri. Kama unakumbuka kipindi ambacho Kamara anafanya makosa kwenye mchezo wa dabi, unakumbuka kauli ya moja ya kiongozi alimuita Kamara mara tatu, tutakufuata mpaka huko kwenu. Ni kwa sababu pia wenyewe wamekuwa muda mwingine wanaingiwa na hisia, wanaondoka kwenye ule uhalisia wao ni viongozi, wanaenda kwenye level ya ushabiki, wanaenda kwenye level ya uwanachama. Kwa hiyo kuna muda unatakiwa kuwa na wachezaji ambao wanaweza kufyonza hivyo vyote na kubaki kwenye lengo lao moja, ni kucheza football, kuisaidia timu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo mimi naamini kuna mtikisiko wataupata kwenye baadhi ya maeneo. Kwenye eneo la ulinzi sidhani kama wanaweza kupata shida kubwa kwenye eneo la beki wa katikati, kwa sababu Chamou Karaboue bado yupo, ameongezeka Rushine De Reuck, pia bado yuko Hamza ambaye amekuwa na performance nzuri kwenye msimu uliopita. Sidhani kama kwenye eneo hilo kunaweza kuwa kuna changamoto kubwa, ila kwa upande wa Zimbwe kwangu mimi naamini bado kutakuwa kuna shida kubwa sana pale kupata mtu ambaye anaweza akakupa angalau kile ambacho amekuwa anakifanya Zimbwe. Na unajua mimi ni moja kati ya watu ambao sipendi kumkompea mchezaji na mchezaji mwingine, kwa sababu tukitaka afanye anavyofanya Zimbwe tutamkataa huyo mchezaji. Aje kwenye level yake yeye, ila atupe ubora ambao tunaamini kabisa eneo la namba 3 litakuwa halina changamoto ya kudefend. Tukimhitaji aende kutuongezea idadi kwenye eneo la kushambulia, anaweza kutupa hiyo garantia ambayo Zimbwe alikuwa anaitoa. Yes, sio mzuri sana kwenye kudefend, ila bado ulikuwa unaona namna ambavyo alikuwa anafanya kwenye sliding, anafanya sliding tackle, kwenye kukaa kwenye njia anakaa kwenye njia, kwenye kublock atafanya block. Kwa hiyo tunahitaji mchezaji ambaye anaweza akawa anatupa hizo vitu ambavyo vinaweza vikawa vina huo mfanano wa alichokuwa anakifanya Zimbwe, ila kufanya kama Zimbwe au zaidi ya hapo sidhani kama unaweza kupata mtu kama Zimbwe tena. Atakuja mtu kwa njia yake yeye na atafanya yeye ambacho anaweza kukifanya. Kikubwa ni anaweza kumeet zile target za club kwenye eneo la upande wa kushoto. Akiweza kuzimeet, naamini kazi imeishia hapo.
Sawa, ni wakati sahihi Yanga kumsajili Zimbwe?
Ya, inaweza ikawa ni wakati sahihi, pia inaweza isiwe ni wakati sahihi kwa sababu ya vitu viwili.
Wamempata mchezaji ambaye ndo SI unit ya fullback wote wa kushoto kwenye nchi hii. Inaweza ikawa ni chaguo sahihi wao kulifanya kumpata Zimbwe kwa sababu ana experience ya mashindano ya ndani, ana experience ya mashindano ya nje. Amecheza akiwa na Simba kwa muda mrefu, robo finali za klabu bingwa ameshiriki mara kibao, kombe la shirikisho ameshiriki mara kibao. Msimu uliopita tu ametoka kucheza fainali akiwa captain wa timu. Kwa hiyo hiyo experience wanaipata kutoka hapo, ni faida moja ambayo Young Africans wako nayo. Kitu kingine ambacho naona kinaweza kisiwe faida kubwa, sidhani kama wanaweza kumtumia kama alivyotumika Simba kwa muda mrefu kiasi kile, kwa sababu pia age inazidi kusogea. Usitegemea atatumika zaidi ya miaka 7 akiwa na Young Africans. Kwa hiyo kwa kipindi hiki ambacho wao wamempata ni faida kubwa sana, ila kupata faida yenye muendelezo mrefu kama ilivyokuwa Simba, sidhani kama inaweza ikawa hivyo. Kwa hiyo kwa mimi ambacho nakiona, vitu vyote viwili vina make sense, itategemea tu na ni kipi kitakuwa kinaanza. Faida ya kuwa naye sasa hivi na kama watamguarantee uhakika wa kucheza game baada ya game, inaweza ikawa bora, kwa sababu pale kuna mtu ambaye alikuwa anaanza ambaye ni Shadrack Boka, na namna kwenda compete na Boka pia inatakiwa umejipanga kweli kweli, kwa sababu alikuwa Kibwana Shomari alikuwa anacheza upande wa kushoto kabla ya Boka, amekuja Boka, shughuli imeisha. Kuna Kibabage yuko pale, shughuli imeisha. Ameongezeka Shabalala sasa hivi. Kwa hiyo naamini hata bato la hilo eneo litabaki ni kwa watu wawili, atabaki ni Boka pamoja na Shabalala. Kwa hiyo ni jukumu sasa la mwalimu, ni nani anaanza, nani atasubiri kwenye kile ambacho mimi nakiamini, kwa sababu kila mchezo una approach zake. Boka sio mzuri sana kwenda mbele, ila tukizungumza kudefend, Boka ni zaidi ya Shabalala kwangu mimi. Kwenye eneo la kuisaidia timu kwenda juu, Shabalala ni bora kuliko Boka. Kwa hiyo itategemea tu na approach ya mchezo, opponent unaokutana naye na mahitaji ya mwalimu kwa wakati husika. Kwa hiyo kwangu mimi bado naamini ni usajili mzuri, tusubiri nini kinaenda kutokea kiwanjani.
Nafasi ya Kibwana Shomari klabu ya Yanga still bado naiona ikiendelea kuwepo.
Nafasi yake bado ipo kwa sababu unajua pia amekuwa ni mchezaji ambaye ana faida, anaweza kucheza kushoto na kulia. Kwa hiyo kokote kutakapotokea gepu, akipewa nafasi anakuonyesha. Na uzuri wa Kibwana, tukiwa tunahitaji mtu ambaye anaweza kukaba kweli kweli, yani ile man to man marking, kwangu mimi Kibwana sidhani kama kuna mtu anaweza kumbeat kwenye hilo eneo. Yani man to, yani huyu mtu asipumue, yani akitema mate wewe ndio unayeafikia. Sidhani kama kuna mtu anaweza kumbeat Kibwana, ila kwa mahitaji ya mwalimu itategemea yeye anahitaji kitu gani kutoka kwa mchezaji kulingana na mahitaji ya mchezo husika. Na faida anayoipata hata ikitokea kuna wachezaji wana majeraha, wana kadi, wanaocheza kushoto ama kulia, unaweza kumweka na bado akakupa kitu kizuri, kwa sababu lengo mama la kwanza la mlinzi ni kuzuia. Haya tunaozungumza, si unashambulia unapiga cross vizuri, hizi ni extra. Timu ikifungwa kupitia upande wako tunasema wewe ni mbovu. Yaani sio eti kwa sababu unajua kupiga cross afu tunafungwa. Hizo cross unapiga tukio tunazuia sisi, ni tukio tunashambulia. Sasa sisi tunashambuliwa, wewe cross zako zinatusaidia nini? Lengo mama la kwanza la mlinzi ni kuzuia. Kwa hiyo mimi kwa Kibwana kwenye lengo la kwanza la mlinzi mimi namwekea asilimia 99 kwenye kazi yake anayoifanya. Kwangu mimi sinaga doubt na Kibwana kwenye eneo zima la kuzuia. Kwa hiyo bado naamini nafasi anayo na anaweza kuperform.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.